Huyo madam simpendi. Kwanza kwa mlango siku moja alienda nyumbani ya kutosea. Alikuwa anapita na kando tu. Ni mwili.
Sasa wewe na Madam Rose nani mnono? Hiyo mlango ya Madam Rose haizi pita mbona unapita?
Unajua mwili mimi si mnono, hii ni tumbo tu inatokea tumbo tu. Lakini Madam Rose ukimwangalia ni mnono. Nyumbani unajua milango ya nyumbani ya kitambo ilikuwa inawekwa futi 2. Sasa futi 2 akienda kuingia hivi hawezi pita.
Hello guys, this is Mercy Junne and welcome to Mercy Junne channel. Please subscribe, like, comment and share. Kama mnaona leo niko na babake Mike. Mama kumtafuta tuongee tuone rada ni gani. Yule ni yule mbaba amenitafutia kijana yake bibi. So guys, acha pia jiintroduce. Then vile ako serious.
Usicheke, mimi naitwa Kayonga TV na wakati nitafutia Mike bibi niliona nastahili. Najua ukiangalia Madam Rose wako wanapelekana, hata watu wakiangalia wataona huyo mtu ako sawa mwenye tumetafuta na Mike asampenda. Kwa hiyo
I feel weird like kutafutia kijana wako bibi.
si wanatafutiwa tu. Siku kwetu nyumbani kitambo watu walikuwa wanaenda, tukiona msichana upande hii atufurahishe, ulikuwa una buku msichana anatoa mali kitambo. Sasa mtoto akikuwa mkubwa unapewa tu.
Na au are you sure udemu ni mzuri kuliko Madam Rose?
Mimi naona akiwa mzuri juu huyu demu haongei sana, Madam Rose anaongea sana. Tena Madam Rose ulisema aende gym apungue na alikataa. Na Mike ilifika mahali akasema hamtaki. Unaona?
Na sasa si tumesikia Mike kwa Madam Rose.
Hiyo ni uongo. Tumepiga simu, kwa nini amekataa nikipiga simu?
Anataka aibu ndogo ndogo labda kwa kamera.
Hapana, hapo naona Madam Rose anadanganyana yuko kwake. Mike nitampigia simu nikitoka hapa na nitajua yuko huko. Ndio aliniambia kwa kazi na amechelewa, angekuja. Kwa hivyo hiyo ni uongo ako nayo Madam Rose. Awache tu akubali waoane na huyo ndemu. Maisha isonge.
So hutaki Madam Rose kabisa kabisa.
Mimi simtaki.
The main aim mbona unamkataa? Ni nini?
Mimi namkataa juu sasa niona mahali amefika. Madam Rose hana heshima. Unajua mtu kama unakubali kwenda kwa mama ya mtu, unastahili uende na ile desturi umelewa nayo na wazazi wako. Hana heshima. Anaongea mbaya, ni kama matusi. Sasa tutakaa naye aje kwa hiyo mama? Atatupiga pamoja na Mike. Sieri aende tu.
But unaona at the beginning Mike alichukua pesa za Madam Rose na sijaisikia ukiongelea about that story.
Wacha nieleze hapo kwa pesa. Hiyo pesa walikula na Mike kama sijui. Nilikuja kujua kama hakuna kitu.
Wakula na Mike, wakula na Lola. Kumbuki hii story vile ilikuwa?
Najua hata kama walikula na Laura, unajua walikuwa nakula wakiwa pamoja, wako wanatuelezea hii maneno na hakutuwekea open tujue kama kuna pesa imefanya nini. Tulikuja kujua baadaye na kama imetumika imeisha.
Maisha.
Sasa Madam Laura si alikula naye na akaenda akajitoa. Na nania naye akuja naye Mike yeye ingine wakakula na wale wengine ikafanya nini? Ikaisha.
Maisha.
Kwa hivyo sioni tena tuulize Madam Rose pale. Tunafaa tumweke kando tu. Tumsahau.
But it seems Mike bado anapenda Madam Rose because ingekuwa hampendi angeenda kumomba msamaha.
We mimi nauliza ajenda kumuomba. Wewe Mike kulingana nikiangalia nani Mike ni kama kuna kitu alikuwa amefunikiwa macho anakuamilia kwa Madam Rose.
Are you sure? Maana watu wawili ni ngumu sana.
Lakini saa hii macho yake inaona. Macho yake inaona mbali juu saa hii hataki hiyo story ya Madam Rose na anamruka.
Mike ni first born wako kama nini?
Mike ndio mtoto wangu wa kwanza.
That's why unamtetea hivyo sana.
Na simtetei sana. Unajua mtu anatakanga mtoto wake asipotee na atengeneze ndoa inaweza kuwa kesho anakuwa mzazi wa kesho. Asipate mtu wa kukula na kuwe Madam Rose ni wa kukula na kuenda.
Nakuenda.
Tena Madam Rose hawezi msalia mtoto. Hii ni kama kitu kuoa kwa mtu kama haina maji tu.
Kuna wakati nilikuona umetext Madam Rose ukimwambia sijui I love you something like that. Mbona ulimtext hivyo na unaona alikuwa anadeal na kijana wako?
Mimi sikumwandikia message kama hiyo. Hiyo inaonekana Mike uniomba simu atumie. Ni kama yeye alimwandikia hiyo test na mimi sikuangalia.
Are you sure?
Mimi niko sure sijawahi mtest hata siku moja. Ndio siwezi penda mtoto bibi ya msichana wa mtoto wangu. Hiyo itakuwa ngumu. Sio inakuwa mzee ana heshima, ni kama nitachukua bibi ya Mike ni mtoto wangu. Si hapo nitakuwa nimefanya mbaya.
Labda watu wengi walishangaa sana. So watu wengi wadhani maybe vile umetext hivyo Madam Rose unamtaka ndio sasa upatie Mike demu mwingine vile umemletea.
Ndio wakadhani kama sitaki harusi iendelee. Hiyo ilikuwa Mike ndiye alifanyia nani hiyo message akatuma. Then Madam Rose akachukulia vibaya, si mimi nilituma. Mimi siwezi muandikia message kama hiyo. Juu Mike ni yeye amtaki. Na ni kama Mike alikuwa anapitia kwangu ndio ionekane ni mimi, hataki kuongea vizuri aseme yeye hataki Madam Rose. Unaona? Ni kama alikuwa anajificha, anapita kando yangu. Ndio dakika ya mwisho alikuja kusema hataki Madam Rose. Na umeona tumejaribu amepata bibi, but ya kutokea leo. Najua tutakuja kupatana na yeye. Atuambie kama amekubali huyo mtoto wenyewe, tuanze kujipanga kupeleka kitu.
Hapana.
Na kama Watakosana, Mike ya sasa ajitafutie mwingine. Mwambie na mimi sitaki Madam Rose na sitaki huyo. Aende ajitafutie hata yeye mwenyewe akuja tuniambie amepata huyu. Lakini si Madam Rose.
Na historia ya ushawi kwa sababu hata leo akilia mguu, sijui kuna wakati juu ilifunga juu chupa kwa shingo.
Hapana. Hiyo nilikuwa nimeendea maji ya kukunywa, but alichunguza mahali niko akuja kaona na hiyo maji ilimwagwa, kwa hivyo sikumfanyia kitu. Mimi sijamroga mguu. Hiyo ni ya kuwekelewa, mimi siwezi roga yeye Madam Rose. Sina kilaji na yeye hata moja. Kwa hivyo sioni venye anaweza kuwa na chuki na yeye. Juu hakuna mahali tumekuwa mpaka na yeye ati tuko na makosa na yeye, na hakuna pesa yangu amekula, sijakula pesa yake. Sioni ngiraji ni Mike tu.
Na sasa in case waoane na Mike by force by fire, what will you do?
Wakioana saa hii niliwaambia labda wakae juu na wasikae chini. Wafanyie huko juu lakini wasikanyange huku chini. Kwa nini?
Wataki kabisa kabisa.
Hiyo harusi tutaki, tuwezi kubali iendelee. Kwa nini awe mtu akifika naye nyumbani mama naona ni kama sister yake amekuja wa mama?
Kwa mimi ameniambia mama bibi yako mama Mike amempenda.
Hapana, ampendi. Hiyo ni ile ya kusema ndio alinituma na akaniambia nikiwa na Tony, enda useme hapo sitaki mimi kuona harusi. Na huyo madam simpendi. Kwanza kwa mlango siku moja alienda nyumbani ya kutosea. Alikuwa anapita na kando tu. Ni mwili.
Sasa wewe na Madam Rose nani mnono? Hiyo mlango ya Madam Rose haizi pita mbovu, mbona unapita?
Unajua mwili mimi si mnono, hii ni tumbo tu inatokea tumbo tu, lakini Madam Rose ukimwangalia ni mnono. Nyumbani unajua milango ya nyumbani ya kitambo ilikuwa inawekwa futi 2. Sasa futi 2 akienda kuingia hivi hawezi pita mpaka apite na kando. Si unaona? Na kukitokea sasa kama ni kitu kibaya imehappen, atatoka aje? Si atachomekea kwa hiyo nyumba tu.
Si mnapanua mlango kidogo.
Huwezi panua juu ya mtu mmoja. Juu hiyo ilikuwa ya kitambo, tulikuwa tunajenga hivyo. Na saa hii anaweza kuwa Mike hana mpango ya kuchange hiyo nyumba. Mimi nilikuwa naonelea Madam Rose atafute mtu mwingine amuoe.
So mtafutie mtu basi.
Sasa namtafutia ama kama ni hivyo tunaweza tukaangalia kama tutapata mtu tumpe. Lakini sioni kama atakubali. Naweza nikaangalia hata yeye apate mzee tumletee siku moja ndio aende.
Aende.
Na kama watakubali walewane ni sawa, wakikataa yao isonge ikiwa hivyo. Juu hapo sioni.
Huyu ni babake Mike mzazi amekataa, hataki Madam Rose, kama penye huko watch hii video, babake amekukataa, anasema aidha muishi juu lakini si chini. Ashapatia kijana yake mrembo. Sote tumalizie hapo, ambia tu subscribe to your channel as we go.
Mimi nitasema muendelee na kusubscribe hiyo channel venye mmeona, na msikatae kushare na mcomment. Tumemwachia hapo.
Guys, imesikia, that's Baba Mike mzazi. So guys, kama kawaida, acheni comment hapo, ambieni wasio wafanye aje, ambieni hii family ifanye aje. Mara mimi siwezi sema kitu. So guys, please subscribe, comment, share. Let's meet next time. Bye.